Yalikuwa kidogo tofauti na miaka iliyopita. Pamekuwa na ubunifu kiasi mzuri, na tunasema vizuri, mashefu wetu wanaanza kujitahidi vizuri. Tatizo kubwa ni kwamba competition wengi walifanya matayarisho mapema. Sasa ukishapika nyama ukaipasha tena moto, unaondoa ule mvuto ambao ni unaitwa umate umate ule unakuwa umepungua. Cha pili, kuna shida kubwa sana kwa wapishi wa Tanzania, hasa kwenye kutengeneza nyama kama vile rare, nyama ambayo bado ina damdamu, ambayo ndio juicy juicy.
Yeah, ile maji.
Wengi wanakuwa na uoga sana, kwa hiyo wanatengeneza nyama ambayo inakauka sana. Halafu bado Jack Daniel, pombe na wine and spirits bado hajaweza kuzitumia vizuri, wanakuwa na uoga. Zile zina namna yake ya kuweka mwanzoni, katikati na mwishoni kuja kuleta flavor.
Okay.
Lakini hata hivyo ndio hatua tunajitahidi, yani tunaanza kutokea mbele.
Yeah. Okay, sawa.
Plating bado kidogo tuko chini. Waangalie mitandao ya wenzao inafanya kuhusu mambo ya plating ya chakula, presentation inakuwaje, lakini ni vizuri sana.
Okay. Kabla hujaendelea mbele kwenye mapishi, mimi naamini hata ni wataalamu labda wamesomea na nini na nini.
Ndio.
Tatizo la kama watu wanasoma, naamini vyuo ni vile vile kote duniani. Tatizo linakuja wapi? Kwa sababu wenzetu wametupita mbali na sisi tunaonekana bado tuko nyuma sana. Hizo nini? Yaani yeah.
Tatizo ni passion of cooking. Wengine ni kazi na walipa tu. Halafu cha pili, hii ni kazi kidogo ina sanaa. Cooking is an art, inborn art. Ukiwa inborn art artist utafanya vizuri sana.
Okay.
Ukiwa na passion ukijifunza utafanya vizuri sana. Wengine walikuwa wameajiriwa just for the money, lakini the passion ile ilikuwa haipo sana.
Okay.
Yes.
Okay, tuambie sasa mshindi mlikuwa mnamtambuaje? Mnaonja nyama tofauti tofauti sana, nyama nyingi.
Yeah.
Mshindi mnamtambuaje?
Tulikuwa tunaangalia kuhusiana kwanza na tenderness ya nyama, tulikuwa tunaangalia Jack Daniel infusion imeingia namna gani, tulikuwa tunaangalia tender, nini ile texture ya nyama iko vipi na ladha ya chakula kama anavyotuelezea iko vipi, pamoja na ule plating yake iko vipi.
Okay, sawa.
Yeah.
La kumalizia la mwisho, ni mtaalamu sana, umezunguka sehemu nyingi sana kwa ajili ya mashindano ya mapishi na nini na nini.
Ndio. Ndio.
Wewe kama wewe umeshaona tatizo lipo, nafasi yako ni ipi kuwasaidia vijana na watu wengine waweze kuwa bora zaidi?
Aha. Mimi naona zaidi kwanza wajifunze kwa ziada, na mimi nadhani next week na launch a master class app ya mapishi kwenye mtandao.
Yeah.
Kwa hiyo wajifunze kwa wingi sana waweze kuona kwenye mitandao, ili baadaye niweze kuwaficha na wao waweze kuwa kwenye mtandao ule.
Okay, ambao hawakufahamu mwambie nani na unapatikana wapi?
Mimi naitwa Chef Freddy Wiso, ni Master Chef wa Africa na ni International Culinary Judge na nimewini award mbili za dunia.
Mtajie kabisa.
Namba 4 ilikuwa Marekani mwaka 2016, namba 2 ilikuwa Ufaransa Monaco mwaka 2018. Yeah, na TV show inaitwa Mapochopocho kabla masapta sapta.
Mapochopocho. Tunashukuru sana.
Asante sana Jack Daniel, asante sana.
Nashukuru sana mzee.
Leo kweli tumeona the grilling was mess sana.
Okay, sawa, lakini mmeenjoy sana majaji.
Asante sana.
Okay, kwa jina mimi naitwa Kile, maarufu kama Chef Kile, ni mpishi na nimebase zaidi katika uchomaji wa nyama. Naam.
Okay.
Ndio.
Atuambie, tumeona mapishi mengi sana na ametoka jaji hapa mmoja hapa amesema bado kuna tatizo, watu wanaandaa mapema sana alafu inakuwa sasa taswi tatizo nini? Utaalamu hatuna.
Hapana, nafikiri swala la uandaaji inatokea na aina ya shindano. Kuna wale ambao labda waandae chakula kitafika katika mashindano, lakini ingefaa kwamba wawe wanaandaa muda ule ambao tunakisubiri sisi kwenda kukifanyia judgment. Muda ule ndio ingekuwa kinaweza kutupa ladha sahihi kuliko kile ambacho kimeshaandaliwa na tunakisubiri sisi kukionja.
Okay.
Ndio.
Wewe ni mtaalamu sana na umewakamata watu wengi sana kuhusiana na mambo ya mapishi. Maana tunajua watu wanasafiri kwa ajili yako shehe. Hem, tuambie utundu wako uko sehemu gani kwenye mambo ya mapishi?
Kuna siri moja wanasema ipo katika vitabu. Mimi nasoma kuhusu chakula kila siku. Ukiona umeamua kuingia kwenye fani ya chakula, ni kama vile mchezaji, si unafanya mazoezi kila siku na unawaangalia wale ambao wanafanya vizuri kama zaidi yako ili uweze kuelewa walifanyaje. Hata katika mapishi ni vema usome kila siku na uangalie wengine wanafanyaje kila siku. Hiyo itakupa nafasi ya wewe kuwa kusema kama fulani alifanya hivi na mimi nifanye hivi. Pale na wewe unapoamua kufanya hivi na unapata test yako, ndo ule ubunifu wako sasa utakao kuweka katika ramani.
Okay, sawa.
Ndio.
Mwaminishe Mtanzania kwamba ni rahisi sana kujudge watu zaidi ya 10 ladha tofauti tofauti za nyama. Yaani urahisi wako uko wapi? Sidhani kama watu wanaamini kwamba anawezaje kupatikana mshindi hapa.
Hapana. Sidhani kama ni rahisi sana. Nikwambie kitu kimoja kuhusiana na fani ya chakula Tanzania. Hivi karibuni naona mwamko wake umeamka sana. Watu wengi wamekuwa wapishi, wengi wanajitahidi kujifunza, Kwa hivyo hata chakula kinapokuja mezani inabidi sasa usiangalie tu juu juu, uangalie vitu ambavyo viko katika mifumo ya kitaalamu, kuanzia ubunifu wake wa kuandaa kile chakula, jinsi alivyokipakua katika sahani na jinsi alivyokiwakilisha kwako na kukuelezea jinsi gani amekipika.
Okay.
Kitaalamu hivyo vitu ni muhimu sana, kwa sababu akisema hiki chakula ni cha Kiganda, lazima uangalie originality yake. Je, ni kweli Kiganda? Je, amepita katika utaratibu wa kukipika? Kwa hiyo sio juu juu tu, na shida ipo sasa. Leo tuna test hapa mapishi ya nyama. Naomba nikueleze ukweli, Watanzania bado hatujui kupika nyama. Tunapika nyama mara nyingi tunaipika inapitiliza kuiva. Nyama haifai kuliwa ikiwa imepitiliza kuiva.
Okay.
Kuna namna nyama inatakiwa iliwe, wataalamu wanaita medium rare, yani iwe mbichi kiasi. Umenyelewa eh? Sasa hivyo vitu leo tumetest chakula hapa, lakini nafikiri mmoja tu alifikia fikia hilo level. Naam.
Okay, sawa. Waambie watu bwana unapatikana wapi na
Mimi napatikana hapa hapa jijini Dar es Salaam. Tunalo eneo kule maeneo ya Mbezi Beach. Ukiuliza kwa Chef Kile, hata katika Google Map ukiingia ukaandika tu Chef Kile itakwambia ni wapi, utakutana na sisi. Katika Instagram pia tunatumia Chef Kile. All right my friend.
Yeah, shukran sana.
For 8 years. Run the cooking club in Oyster Bay. Since 7 years I have restaurants and I do a lot of catering. Master chef.
Yeah.
Yeah, been around the world and won a lot of competitions. Yeah, that's
So this is your first time being in Tanzania?
No. 8 years I'm here.
Okay.
So, yeah.
That's nice. So let's talk about the experience you got today.
I must say I'm doing this for 3 years now, and I see the level going up.
Yeah.
More professional, taste better, the ingredients they use. It's very nice to see that it grows.
Nice. So how was it today?
And very surprising, very surprising. We didn't expect from some dishes, and yeah, it was actually quite nice. Yeah.
People say it's very easy to judge because you just test it.
No, it's not. It comes with experience.
Yeah.
At the moment you taste something directly, you know, you feel of how many passion it's in it. You really taste it. Yeah, and it's not easy.
Nice. So we like to know what angles have you been checking on to the competitors?
We check on presentation. We check on Jack Daniels, of course.
Okay.
Yeah, that's the main ingredient.
Yes.
The tenderness, but also how it's been presented, the love as a chef. Of course, we know all the chefs in this industry, and we all like them. So you cannot, and it's pure on the dish. You have to decide.
Nice.
And we were surprised, really, really, really nice.
Nice. So thanks to Jack Daniel for, yeah.
Of course, of course. And
Anything you want to tell us? Maybe all about you. Where do we get you after here?
I'm located in Oyster Bay, the cooking club, actually quite known on Facebook in Tanzania.
Yeah.
We do cooking lessons, we do private dinners. If you want to level up your skills in cooking, private cooking for companies, special evenings. We do a lot of catering for all the embassies, from the American to the Japanese to almost everybody. So yeah, and it's every time it's something different. We have a big team of 45 chefs, and yeah, it's
So let's wind up with this. You have been in Tanzania for 8 years.
8 years. 8 years.
8 years.
I came for a holiday for 10 days and never left.
Oh.
Yeah.
That's nice.
So
What's your favorite dish in Tanzanian dish?
I'm thinking there's so many things.
Yeah.
I like the oxtail, yeah, with the bone and you know you have to put some everything.
Yeah.
The lamb or the mbuzi. I'm very fan of that, and the changu.
Yeah.
Yeah, I mean, 90% of what we do for the office catering is Swahili, and I have to taste everything.
Okay.
So
A little bit of Swahili words.
only Swahili we cook for the office catering, and for the evening we do from tapas to Japanese to any kind of cuisine that you can think of. You come with an idea and we can cook it. So thank you so much.
Asante sana kwa muda wako.
Thank